Mgumu sana kama taifa. We are actually in the fight of our generation for the democracy that we hold dear. Sasa nimeshangaa leo naamka baba, nasoma magazeti, naona ati yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome amesalimu amri, sasa anaitisha mazungumzo ya amani na Ruto. Unajua imenivunja moyo sana kwa sababu juzi watu wa KWS walituambia ati ukikutana na fisi ati uongee nayo. Wakenya wakajaribu wakawaambia hizi fisi haziwezi ongeleshwa. You cannot have a dialogue with fisi. It is not possible. You cannot have dialogue with a hyena that is greedy and hungry for your children. Chief Justice Martha Koome nimemtumia ujumbe leo asubuhi, nikamwambia wakati ambao tunaishi sasa, it requires bold action and people to stand up straight against dictatorship. Wewe badala ya kuitisha mazungumzo, hiyo mazungumzo mnaenda kusema nini? Mkubaliane na Ruto zile kesi atawaachilia zipite, zingine mwachilie zipite, wananchi waendelee kuumia. Mazungumzo ni ya nini? Wewe uko na katiba, wakati unaingia kama jaji mkuu unashika Biblia unasema utatetea katiba. On this particular issue, the national government is wrong. The executive is wrong. The judiciary is right. Stand firm. There is nothing to dialogue over. Ati unazungumza na fisi ya kuachia watoto wengine wakule wengine. Inawezekana kweli? Tunataka kuambia Martha Koome, wewe unajua sisi wana ODM, we don't like you, but we respect you. And the reason we don't like you is because you used your high pedestal to insult us and to demean us and our case when we presented the petition against the election of Ruto. Lakini tunakuonyesha heshima. Baba alisema hata kama akubaliani na huo uamuzi, anaheshimu mahakama. Leo hii wanakuja wanakutisha ati sasa unaitisha mazungumzo. Tunaambia Chief Justice, there are no deals between the good and those who are evil. Hamwezi kufanya mkataba wowote kati ya watu waovu na watu ambao wako kwa haki. Kwa hivyo huo mkutano ambao mnaenda, kama mtafanya mkutano Ruto na judiciary, Wakenya lazima wakuwe hapo, wajue ni deal gani mna agree hapo, kwa sababu hatuwezi kubali kuhujumiwa. Wacha nimalizie hapo baba, ni muite tupokee wale wageni Kenya wenzangu, tuko katika.